Naitwa Dr. Stella Bitanyi, ni meneja wa Taasisi ya Chanjo Tanzania ambayo kwa kifupi inaitwa TVI Kibaha. TVI Kibaha ni taasisi inayojishughulisha na utengenezaji wa chanjo za mifugo na ni taasisi pekee iliyoko chini ya serikali hapa Tanzania inayofanya shughuli hizo. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia inafadhili mradi wa kuboresha maabara ya udhibiti ubora iliyopo hapa TVI Kibaha. Nakumbuka mwaka 2018 tume ilitangaza ushindanishaji wa tungo za utafiti kwenye masuala ya uendelezaji miundombinu, na ambapo taasisi yetu, wataalamu walioko kwenye taasisi yetu walijiunga kwa pamoja na kwa pamoja tukaandika tungo ambayo tuliipeleka COSTECH ikashindanishwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tungo tulioiandika sisi ilifanikiwa kupata ufadhili. Ni kwa nini basi tuliandika tungo hii? Hapa TVI Kibaha, kama nilivyoeleza awali, tunajishughulisha na utengenezaji wa chanjo za mifugo. Lakini ili chanjo za mifugo ziwe bora, lazima ziwe zinaangaliwa viwango vyake, viwango vipitie vile viwango vya ubora ili kuithibitisha kweli hii ni safi na salama kwa matumizi ya mifugo. Sasa kama taasisi tulikuwa na upungufu wa kitengo hicho cha maabara, kwa maana ya kwamba awali tulikuwa na chumba kidogo tu ambacho tulikuwa tunafanyia kazi zetu za kuangalia ubora wa chanjo zetu tunazozalisha pamoja na viambata vyake, kwa maana ya zile raw materials ambazo tunazitumia kwenye kuzalisha chanjo. Sasa kwa kuwa sisi huwa tunadhibitiwa na TMDA ambao huwa wanatukagua kila mwaka. TMDA walitushauri pia ni vizuri tukawa na maabara kubwa yenye uwezo wa kufanya na kupima ubora wa chanjo zetu pamoja na viambata vyake kila mara. Sasa kwa uwezo wa kwetu kama TVI au TVLA kwa ujumla, hatukuwa na uwezo wa kujenga maabara pamoja na kuiwekea vifaa. Kwa hiyo tulipopata nafasi ya kufahamu kwamba kuna hii ushindanishaji wa tungo, tukaona basi huu ni wakati mwafaka wa sisi kuweza kuandika tungo ambayo itatupa vifaa na kuweza kufanya kazi zetu za udhibiti ubora kwa umahiri zaidi na kwa uweledi zaidi. Lakini pili, tuliandika huu mradi ili tuweze kuboresha shughuli zetu za udhibiti ubora, tuzifanye kwa kiwango ambacho kinakubaliwa kimataifa, ili chanjo zetu basi ziwe bora na ziwe na wigo wa kuweza kwenda kukubalika pia kimataifa. Lakini nia ya tatu tulioandika mradi huu ni kwamba ili tuweze basi kupanua wigo wa shughuli zetu za udhibiti ubora, tusifanye udhibiti ubora wa ndani tu, lakini tuwe na uwezo wa kuisaidia nchi hata kufanya udhibiti ubora wa chanjo nyingine ambazo nchi inaziingiza kutoka nje ya nchi, aidha inaingizwa na serikali au na watu binafsi ambao wanafanya biashara za madawa mbalimbali. Kwa hiyo kupitia huu mradi tunaona kwamba tuna chance kubwa ya kupanuka na kufanya hizi shughuli kwa weledi zaidi. Tangu mradi umeanza, tunaona kwamba tumefanikisha kukidhi matarajio yetu kwa kiwango kikubwa. Nikiweka kwa kiwango cha asilimia, kwa sasa hivi tunaweza tukawa tunaelekea kwenye asilimia 80. Awali tulipokuwa tunafanya kazi za udhibiti ubora kupitia kwenye maabara ndogo tuliyokuwa nayo, tulikuwa tuna uwezo wa kufanya majaribio ya ubora kwa chanjo aina tatu tu ambazo tulikuwa tunazalisha. Na tulikuwa tunazalisha chanjo dhidi ya ugonjwa wa mdondo, chanjo dhidi ya ugonjwa wa kimeta na chanjo dhidi ya ugonjwa wa chambavu. Lakini kupitia kuwepo kwa maabara hii kubwa ambayo imefadhiliwa, vifaa vyake vimepatikana kupitia ufadhili wa mradi ambao unatoka COSTECH, tumeweza kuongeza idadi ya chanjo ambazo tunaangalia ubora wake. Sasa hivi tunaweza pia kuangalia ubora wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya ng'ombe. Tunafanya vile vile ubora wa katika chanjo dhidi ya ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe, lakini tuna chanjo ya aina ya sita ambayo ni chanjo ya mchanganyiko.
Imechanganya ugonjwa wa kimeta na ugonjwa wa chambavu. Kwa jina la kibiashara tunaita Blanthrax. Kwa hiyo na yenyewe pia tunafanya ubora wake kupitia kwenye maabara hii. Lakini kama nilivyosema awali, kuna chanjo ya aina ya 7 ambayo pia imeongezeka. Hii chanjo ni chanjo itakuja muda mfupi ujao, nadhani by mwakani, mwaka 2021. Ni chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu ya mbuzi. Na chanjo ya 7 ambayo pia chanjo ya 8 sasa. Hiyo ya 7, ya 8 ambayo itawezeshwa kupitia kuwepo kwa maabara hii ni chanjo dhidi ya sotoka. Tunaita PPR, sotoka ya mbuzi. Sotoka ya mbuzi tunaita PPR. Kwa hiyo hii chanjo itawezeshwa zaidi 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 na kuwepo kwa ule mfumo wa kuangalia kudhibiti ubora kwa kutumia seli hai, cell culture unit, ambayo tutaianzisha kupitia mradi huu. Kwa kifupi naweza nikasema mradi huu unachangia sana kwenye suala la kukuza uchumi, sana sana kwa yule mkulima mdogo aliyeko kijijini. Kwa nini? Mkulima mdogo anapopata chanjo ambazo zina ubora, anakuwa na uhakika wa kukinga mifugo yake dhidi ya maradhi. Kwa maana kwamba chanjo ikiwa bora, yule mfugaji survival rate ya wale wanyama pindi ugonjwa unapotokea inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo hata yule mkulima ana uhakika bado wa kuendelea kuuza mazao ya mifugo na kuendelea kuinua kipato chake. Kwa hiyo hapo inakuja kwanza kwenye upande wa mkulima mwenyewe binafsi, yule wa chini kabisa ambaye ndio sisi kama serikali, kama taasisi ya serikali tunamlenga. Lakini vile vile kutokana na kuboreka kwa uchumi wa huyu mkulima wa kawaida, ataweza kulipa kodi ambazo nchi inahitaji, ataweza kutosheleza mahitaji ya watoto wake kama familia, ataweza kuwa na uwezo mzuri wa kununua bidhaa zile ambazo aidha serikali inazalisha au kulipia pia huduma zile ambazo atatakiwa azilipie. Hiyo itaongeza kipato pia kwa serikali na kwa njia moja au nyingine itainua kipato na uchumi wa taifa. Matarajio yetu ya baadaye, tunategemea kwamba mradi huu utaweza kufanikisha kwanza madhumuni yale ambayo kwayo tulilenga wakati tunaandika huu mradi, ambayo kwamba tunatarajia kwamba yatawezesha nchi kuzalisha chanjo bora ambazo zitakinga magonjwa ya mifugo. Lakini pili, itawezesha zaidi kushirikiana na wadau wengine katika sekta ya mifugo kitaifa na kimataifa. Lakini matarajio mengine ni kwamba tunategemea kwamba kama kituo, kama maabara kutambulika kimataifa, yaani kuweza kukidhi vile viwango vya kimataifa na kuwa huko juu na kung'arisha zaidi bendera ya Tanzania kwenye swala la upande wa sekta ya mifugo. Ningependa kutoa shukrani nyingi sana kwa COSTECH kwa jinsi ambavyo wameweza kuona fursa zilizopo kwenye hii sekta ya mifugo. Tulizoea kipindi cha nyuma sana kwamba COSTECH ilikuwa inafanya kazi nyingi sana na wataalam na watafiti, lakini sio wa sekta ya mifugo, especially upande wa chanjo. Sasa COSTECH kama COSTECH naona sasa hivi wameona fursa kubwa iliyopo upande wa utafiti, sana sana utafiti kwenye masuala ya kuzuia magonjwa ya mifugo kwenye upande wa chanjo. Kwa hili tunawashukuru sana COSTECH. Na ujumbe mkubwa tulionao kwa COSTECH ni kwamba bado kuna nafasi kubwa sana, naweza nikasema kuna uwanda mkubwa sana ambao bado haujafikiwa kwenye upande huu wa chanjo. Kwa hiyo ningewaomba COSTECH tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili basi tuweze kudhibiti magonjwa ya mifugo kwa kupitia hii teknolojia ya matumizi ya chanjo, na basi kwa pamoja tutaweza kuongeza uchumi wa nchi kwa upande wa mazao ya mifugo. Napenda tu kuambia umma wa Tanzania wafahamu kwamba Tanzania tuna kituo ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa chanjo za mifugo, na hizi chanjo ni zinatengenezwa na Wataalamu ambao ni wazalendo wa nchi hii ya Tanzania. Kwa hiyo wapende kutumia cha kwao, yani wajivunie cha kwao. Kwa hiyo ninawaomba pia chanjo zetu zinapokwenda kwenye masoko wajue kwamba ni chanjo bora zinazozalishwa katika mazingira bora na salama na zinakidhi vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa.
Mtazamaji wa COSTECH TV, hapa tulipo ni Kibaha. Kibaha ambako tumetembelea taasisi ambao ni wanufaika wa ruzuku kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Na leo tunaye mtaalamu ambaye ni mmoja wa wanufaika ambao wamepata vifaa takriban milioni 400 za Kitanzania zimegharamia vifaa ambavyo tutaenda kuviona. Mtaalamu, karibu, jitambulishe wewe ni nani na nituelezee ni nini ambacho kinaendelea mahali hapa.
Asante sana mtangazaji. Ninaitwa Dr. Siha Mdemu. Ninafanya kazi katika kituo hiki ambayo ni taasisi ya chanjo Tanzania TVI iliyo chini ya wakala wa maabara za veterinari Tanzania TVLA. Ninafanya kazi katika kituo hiki na taasisi hii kama afisa utafiti mifugo.
Tuambie, tumeona vifaa mbalimbali ambavyo umetuonyesha mahali hapa. Ni vifaa gani na hapo awali kabla ya ufadhili huu kutoka COSTECH ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea na sasa hivi hali ikoje?
Asante sana. Kwanza nishukuru kabisa ufadhili wa COSTECH kwa sababu kabla ya ufadhili huu maabara yetu ilikuwa na vifaa vichache sana na ambavyo kwa ujumla vilikuwa na teknolojia ya kizamani. Lakini kupitia ufadhili wa COSTECH maabara yetu imeweza kupata vifaa vingi na vya kisasa. Kwa mfano, mojawapo ya vifaa hivyo ni biosafety cabinet. Kabla ya hapo hatukuwa na biosafety cabinet kwenye hii maabara ya udhibiti ubora. Biosafety cabinet ambayo tulikuwa tunaitumia ilikuwa ni ya zamani, ilikuwa ni ya kushare na maabara nyingine. Lakini kupitia ufadhili huu tunazo biosafety cabinets mpya mbili na za kisasa kabisa. Lakini mbali na hapo tuna incubator au mashine zile za kuoteshea chanjo zetu katika kudhibiti ubora. Kabla ya hapo tulikuwa na mashine moja ndogo sana, na hii haikuweza kukidhi uwezo wa kuchunguza chanjo ambazo sasa tunazo chanjo sita. Tungeweza labda kwa wakati mmoja kuchunguza chanjo moja tu kwenye hiyo mashine, lakini sasa kupitia huu mradi tumepata incubator kubwa za kawaida, lakini pia tumepata incubator ya inayotumia carbon dioxide. Hii ina uwezo wa kuotesha hata wale vimelea ambao wanahitaji asilimia kidogo ya oxygen. Na mbali na hizo pia tuna vifaa vingine kama microscope. Kabla ya hapo hatukuwa na stereo microscope ambayo ni muhimu sana katika kutafiti na pia kugundua aina ya vimelea waliopo, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba kupitia huu mradi tumeweza kupata hii microscope ya stereo, na hii ina uwezo pia wa kupiga picha ambazo ni muhimu sana kwenye utafiti. Kwa hiyo ni ya kisasa kabisa, na kwa sasa kupitia huu mradi tuna uwezo wa kufanya kazi zote hizo na kuweza kuona vimelea kupitia hiyo microscope. Tulikuwa kabla ya hapo hatuna vifaa kwa mfano vya kufanyia sterilization, lakini kupitia mradi tuna autoclave mbili. Autoclave moja tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kufanya sterilization za media, lakini autoclave nyingine tunaweza pia kutumia kwa ajili ya kufanya sterilization ya vifaa mbalimbali kwa ajili ya kazi za hii maabara.
Unamwambia nini mtazamaji ambaye ana shauku kujua namna ya pesa za serikali zinavyotumika na kipekee pesa kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia?
Niseme kwamba kupitia mradi huu sisi wenyewe tumeweza kujenga ile imani na matumizi ya pesa za serikali, kwa sababu kupitia mradi huu tumeona kila senti ambayo tumefadhiliwa imeleta matokeo na kuwezesha kupata vifaa hivi ambavyo kwa sasa vina uwezo wa kusaidia kazi za chanjo ambazo kimsingi moja kwa moja zinaenda katika kujenga uchumi wa taifa na uchumi wa mwananchi mmoja mmoja.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya Dr.
Siha Mdemu.
Asante sana.
Na mtazamaji wa COSTECH TV, bado tuko katika kituo cha chanjo Kibaha hapa, na tunaye dada ambaye atatuelezea namna gani ambavyo mashine ambazo amezinunua kutokana na ruzuku kutoka COSTECH zilivyowanufaisha. Karibu dada, ajitambulishe, wewe ni nani?
Asante sana. Kwa majina naitwa Shukuru Nganga. Mimi ni mtaalamu hapa ambaye nahusika na udhibiti ubora wa chanjo Tanzania za mifugo. Hapa tunashukuru kwamba hii COSTECH imetusaidia sana. Kabla hatujapata ufadhili huu, tulikuwa na uhaba wa vifaa vingi sana. Kwa hiyo tulikuwa na vifaa duni vingi, mfano kuna mashine ambayo inatumika ku sterilize vifaa kama autoclave machine, tulikuwa nayo moja tu, nayo ambayo ni ya kizamani. Kwa sasa tumeipata mbili ambazo ziko imara na zinafanya kazi vizuri. Pia tuna mashine ya kuchuja maji. Kabla ya hapo tulikuwa na mashine ambayo ilikuwa ina uwezo mdogo sana wa kuchuja maji. Lakini kupitia mradi huu tumepata mashine ambayo inachuja maji lita 20 kwa dakika 45 hadi saa 1. Na pili, tulikuwa na mashine nyingine, mfano kuna vifaa vya kuchemshia wakati mmoja kinachemsha na wakati mmoja kinachanganya. Kifaa hiki kinaitwa hot plate, tulikuwa nacho kimoja ambacho tulikuwa tuna share pamoja na wenzetu wa uzalishaji. Kwa hiyo ufanisi ulikuwa mdogo. Kwa sasa hivi tunatumia peke yetu kama jengo la kudhibiti ubora. Tunafanya kwa ufanisi mzuri na tunafanya kazi kwa muda mfupi kwa sababu ina ufanisi mkubwa sana. Asante.
Asante sana. Naam, umeyasikia hayo na kweli tunatekeleza.